Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Silinde kwa majibu mazuri, lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Mama Anna Kilango, ameraise humu ndani hoja ya msingi sana ya kutambua makundi maalum na hasa ya wanawake yenye mahitaji maalum ya mikopo kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimwombe Mama Anna Kilango, lakini niwatangazie pia na wabunge wengine wote, kupitia mpango maalum wa serikali tayari tumeanzisha mfuko maalum wa Sanvin, tunauita hivyo, kwa ajili ya kusapoti shughuli hizi za kina mama na wafanyabiashara wadogo na wakati, ili waweze kujitransform na kufanya biashara kubwa na hasa za uwekezaji kwenye viwanda na madini na shughuli nyingine zote. Kwa hiyo ninawaomba sana waheshimiwa wabunge, mnaweza kuwasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu ili mpate taarifa ya mfuko huo, akina mama na Watanzania wengine waweze kuanza kuutumia. Na tayari mfuko huo umeshakuwa na fedha na umeshaanza kutumika kufanya uwekezaji mkubwa katika maeneo mbalimbali nchini.